Jifunze leo utengenezaji wa bidhaa zaidi ya 20 ambazo nimeziandika kwenye kitabu changu cha Miliki Kiwanda Chako, ambacho kitakusaidia kujua malighafi ambazo zinatumika katika bidhaa husika, procedure za utengenezaji pamoja na vipimo. Kwa hiyo nikukaribisha mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikikuelezea hatua kwa hatua pamoja na vitu ambavyo nimeviandika katika kitabu hiki na namna na jinsi utakavyokipata na mifumo ya kitabu changu pia. Kitabu hiki nimekiandika rasmi kama Miliki Kiwanda Chako baada ya mimi kuwa ninamiliki eneo la kufanyia uzalishaji, lakini nikaona kwa wanafunzi wangu ambao wananifuatilia mtandaoni pia niweze kuandika ili wajipatie na wao waweze kunufaika. Nitazitaja bidhaa moja baada ya nyingine ambazo nimeziandika kwenye kitabu hiki cha Miliki Kiwanda Chako. Kuna lotion, kuna serum, kuna window cleaner, kuna shower gel, kuna scrub, kuna jiki aina zote mbili, yani bleach pamoja na jiki ya nguo zote. Kuna sabuni ya kuoshea masofa na ukuta, kuna tiles cleaner kwa ajili ya kusafisha masinki pamoja na matiles, kuna multipurpose soap, hii ni sabuni ya maji kwa ajili ya kufulia, kudekia na kuoshea vyombo. Kuna shampoo kwa ajili ya masaluni kuoshea nywele, kuna hair conditioner, kuna mafuta ya nywele, kuna sabuni ya unga, kuna mafuta ya mgando ambayo yako ya aina mbili. Kuna mafuta ya mgando ya kawaida ya plain, lakini kuna mafuta ya mgando ambayo ni mafuta tiba. Kuna shampoo ambayo ina conditioner, kuna hand wash, lakini pia nimeandika vitu vingine kama utengenezaji wa lebo, namna ya kusajili jina BRELA, jina la biashara. Lakini swali la msingi ni hili hapa: kwa nini ununue kitabu cha Miliki Kiwanda Chako? Nunua kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kwa sababu ni kitabu ambacho nimekiandika kwa mtiririko na mpangilio ambao utakusaidia na wewe kuweza kutengeneza bidhaa zako. Mfano, katika kila bidhaa ambayo nimekutajia kwamba iko ndani ya kitabu, mfano lotion, kuna idadi ya malighafi ambazo zinatakiwa, kuna vipimo vya kila malighafi ambavyo vinatumika, lakini pia kuna hatua kwa hatua za namna ya utengenezaji kuanzia hatua A mpaka hatua ya mwisho. Bidhaa zote hizo 20 nimeandika procedure zote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Sasa kitabu hiki kiko katika mifumo mingapi? Kitabu hiki kiko katika mifumo mikubwa miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa hard copy, yani unapata kitabu kama kinavyoonekana kwenye picha, unakipata mkononi mwako na unakisoma kama vilivyo vitabu vingine. Huo mfumo tunasema huo mfumo ni wa hard copy. Lakini watu wengine pia hawawezi kufikiwa labda na hiki kitabu. Japokuwa kitabu hiki nakituma popote pale ndani ya nchi, hata nje ya mikoa ambayo iko ndani au iko nje ya nchi zingine pia. Sasa kuna mifumo mingine labda mtu hawezi kukipata au mtu mwingine amezoea kusoma kwenye simu, atatumia kitabu hiki katika mfumo wa PDF, yani nikimaanisha soft copy. Atatumiwa kwa njia ya email au njia ya WhatsApp namba na kitamfikia popote pale alipo. Katika mfumo wa soft copy na mfumo wa hard copy hakuna utofauti wa namna yoyote kuhusiana na vilivyomo ndani ya kitabu, yani nikimaanisha idadi ya vitu vya kujifunza, malighafi za kujifunza, procedure za kujifunza na hatua zote ambazo yule atazipata wa PDF na wa soft pia, yule wa hard copy pia atazipata vile vile. Kwa hiyo nikukaribishe sana kujifunza, kupata kitabu hiki na kutumia popote pale utakapokuwepo. Cha msingi ni kwamba unanitumia message WhatsApp, unasema mwalimu, mimi fulani fulani kutoka mkoa fulani ninahitaji kitabu. Nitakutumia utaratibu wa kukipata kitabu chako, nitakutumia details za gari ambalo linakuja na kitabu chako, zeni nitakusaidia kukuongoza kwa baadhi ya mambo endapo utachukua kitabu changu, nitakusaidia na kukushika mkono, kukuelekeza malighafi zinakopatikana, lakini pia kwa kile ambacho hutakielewa nitakuwa nyuma yako kukusaidia. Lakini utapata ofa ya kuunganishwa na grupu la wajasiriamali wengine, na nitakuelekeza duka la ujasiriamali ambalo liko karibu na wewe. Kwa hiyo karibu sana, nikualike kwenye ujasiriamali. Lakini kama utataka kujifunza zaidi pia utaratibu upo na nitakusaidia kukuelekeza baadhi ya mambo zeni utayafahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo namba zangu za WhatsApp hizo hapo, unaweza ukanitext Zeni subscribe channel yetu pia.